Unajua mtoto wa kike anapozaa ndipo anajua thamani ya mama yake. Unapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu ndipo unajua thamani ya Mungu uliyempokea. Ndipo upendo unakuwa mkubwa. Unajua kama bado upo binti, mama akikufokea umekuja usiku, unamwona kama adui yako anakuchukia, si ndio mabinti eh? Kwani nasema uongo? Huyu mama na yeye bwana. Yani tu nimefika saa 3 anaanza kunifokea. Sikiliza, ukienda leba utampenda, utajua alikuwa anakutafutia mema. Na Roho Mtakatifu ndivyo alivyo. Unapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu ndipo unajua thamani ya wokovu wako, ndipo unajua Kristo thamani yake kukufia msalabani, ndipo unajua ubadilisho ndani yako, ndipo utatembea na wokovu ukiwa na ujasiri.
Amen, amen. Amen.
Haleluya. Namtukuza sana Mungu kwa sababu hata mwalimu aliyefundisha asubuhi aligusia Roho Mtakatifu. Hata Mary aliposimama aligusia Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Weka bidii, omba kwa bidii, ita nguvu za Roho Mtakatifu nawe usikie. Hivi mtu akijazwa nguvu za Roho Mtakatifu anajisikiaje? Oh, haleluya. Haleluya. Sasa shida yenu moja jamani. Hamjua hata kutunza watumishi wa Mungu. Alala. Oh. Shida kabisa. Sisi tulifunzwa na baba yetu, baba yangu wa kiroho, babu yenu. Alitufundisha ya kwamba unaposikia neno ili liweze kufanya impact kwenye maisha yako, ili liweze kubadilisha maisha yako, lazima utoe sadaka ndani ya neno. Nasema wangu Machibya, na nilikuta ni kweli. Alipotufundisha nilikuwa nafanya hivyo kabisa. Na sijakoma, nasema wangu Machibya. Bwana ule naye mtumikia kubariki sana. Haleluya. Shekeli zina nguvu eti eh? Haleluya. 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 Kuna gharama. Weka bidii, piga magoti, omba, mwite Mungu, alafu utaona nguvu za Bwana zikikugusa, utasikia mabadiliko. Ndipo utasikia utamu. One, waimbaji wanapoimba wanasema utamu wa Yesu. Ni nani aliimba hivyo? Rose Muhando. Haleluya. Utamu wa Yesu. Utamu wa Yesu unausikia wakati umejaza Roho wa Bwana. Asikudanganye kwa sababu ya maji mengi umeusikia utamu wa Yesu. Hapana. Unaweza ukabatizwa maji mengi ukawa kama mtu alienda kuogelea baharini. Lakini unapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu ndipo unasikia utamu wa Yesu ndani ya maisha ya wokovu. Endelea mwanangu.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja.
Walikuwa na nini?
Na moyo mmoja na roho moja.
Tunaweza kwenda safari moja kama hatuna moyo moja na nia moja?
Hapana. Hapana.
Ni ngumu, tutafika njiani tofautiana tu. Haleluya. Lakini tukiwa kitu kimoja ndani ya ibada, tukaiombea sote kwa pamoja kwa nia hii moja, ili Jumapili, ibada ya Jumapili, ibada ya Jumatano, ibada ya Ijumaa, Bwana tunakusihi tukaiona nguvu ya Roho Mtakatifu ikitembea ndani ya ibada. Sikiliza, kwa sababu tumekuwa kitu kimoja, Bwana atashuka na nguvu yake na itafanya kazi. Barikiwa sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Endelea mwanangu.
Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe.
Kwa sababu walikuwa ni kitu kimoja. Oh haleluya.
Amen.
Wakinia mamoja. Hakuna aliyekuwa na kitu chake peke yake. Ina maana Bethania tukiwa kitu kimoja, hakuna atakayepata shida. Sijui mnanielewa? Tukinia mamoja, tukawa na kitu kimoja, tukawa na upendo, tukajua safari yetu ni moja, hakuna atakayepitia magumu, kwa sababu magumu yangu ni ya mzee Mkude, magumu ya baba Manungu ni ya kwangu, magumu ya mtoto huyu ni ya kwangu. Kwa hiyo tukiwa kitu kimoja, hakuna atakayepitia shida, hakuna atakayefukuzwa ndani ya nyumba, hakuna atakayekosa kazi. Lakini shida ni moja, Wakristo wa leo au hata wahubiri wa leo tunajiangalia sisi wenyewe.
Amen, amen.
Najitizama mimi mwenyewe, lakini ili mitume waweze kufanya kazi, ili Bwana aweze kuwatembelea, ili aweze kuwatumia kwa miujiza, ni kwa sababu walitembea kwa pamoja wakiwa kitu kimoja, hakuna aliyekuwa na cha kwake. Makanisa ya kizazi hiki, watumishi wa kizazi hiki, waimbaji wa kizazi hiki, waombaji wa kizazi hiki, kila mmoja na nia yake, hawako safari moja. Hata ndoa tunaoana, tunalala kitanda kimoja, lakini safari yetu si moja. Kila mtu ana maono yake kivyake. Tunajifunika shuka moja, kila mtu ana mawazo yake ambayo ameficha nyuma ya mgongo, hawezi kumshirikisha mwenzake. Hey, ungeniambia labda ningekupa ushauri, tukaenda njia moja, tukafanya kitu kikubwa. Sio hicho ndicho mitume walikuwa wanafanya. Kwa nini walijazwa wote nguvu ya Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu walikuwa kitu kimoja. Mnapokuwa kitu kimoja, mnaponia mamoja, hata mkipiga magoti haiwachoshi, kwa sababu mbingu zinakuwa tayari zimeshuka. Safari yetu ni ya kwenda wapi? Haleluya.
Amen.
Huwa wanasema ndoa ni mbingu ya pili, si ndio? Inakuwa mbingu ya pili mkinia mamoja. Inakuwa mbingu ya pili mkiwa wazi kwa mwingine na mwingine. Inakuwa mbingu ya pili pakiwepo na maelewano. Inakuwa mbingu ya pili mkiongozana safari kwa pamoja. Lakini mbali na hayo ni jehanamu tupu. Mtanisamea msije mkasema oh, mama mchungaji. Mimi waga natamka kile ambacho Roho wa Bwana ameruhusu nitamke. Kwa sababu ninaposimama sisimami ili mwanadamu anipende, bali ninasimama ili nitimize kile Mungu alinituma kufanya.
Amen.
Endelea mwanangu.
Bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Vyote vilikuwa ni shirika.
Amen. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu Kristo kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Oh, haleluya.
Amen.
Walitoa ushuhuda Wa kufufuka kwa Yesu Kristo, wakawa na nguvu nyingi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wakinia mamoja, wakisema jina la Yesu bila kuangalia kuna siri yangu nyuma. Wapo Yesu akashuka na kutenda kazi.
Amen.
Na ndiyo maana watu wengi walikuwa wakiokoka, kwa sababu walikuwa wakinia mamoja. Leo watu wana mioyo ya kusitokokoka. Watu wana mioyo isha kwa kama mawe, kwa sababu sisi wenyewe tulioitwa hatuko kitu kimoja. Sasa sijui tunatumikia mbingu za nani? Kama kweli tunamtangaza yule Kristo ambaye mitume walikuwa wanamtangaza na anawatumia kwa miujiza mikuu, hebu turejee nyuma, tupige magoti, tumwambie Bwana, tunataka kuwa kitu kimoja, kwa sababu mbingu tunazozitafuta ni moja, Sio mbingu mbili.
Amen.
Haleluya. Kanisa la Bwana, tuwe kitu kimoja, tupendane, tutembee mamoja, tunie mamoja. Kama ni maombi, tuomboleze kwa pamoja, tuziite mbingu kwa pamoja, tuone jinsi Bwana atatenda miujiza.
Amen.
La sivyo tutapiga mark time. Na kila mmoja atakapoondoka ndani ya mwili huu anategemea mbingu, lakini anaishia kuzimu, anaishia jehanamu. Kwa sababu gani? Maandiko tunayasoma, lakini tunayabadilisha, tunayaweka nyuma ya mgongo. Mungu atusaidie. Na ndiyo maana upendo wa wengi umepoa. Wakati wa mitume hapakuwepo maskini ndani ya hekalu. Wakati wa mitume hapakuwepo wa kulalamika amelala na njaa. Wakati wa mitume, mitume wa leo, mitume wa leo, ni mbingu gani tunazozielekea? Kile tulicho nacho ndicho tuambukiza kwa waumini wetu. Hawatapata upendo kama hatuna upendo. Hawatakuwa na nia moja kama hatuna mamoja. Hawatakuwa na umoja kama sisi wenyewe si mamoja. Yenda tunahudumu wote, nikipita unasema kale kamnyarwanda kalikuja huku bwana, kalikuja kutuinana. Haya ya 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 ya. Mbinguni hakuna Mnyarwanda au Mtanzania. Nakutangazia mbinguni hakuna Muha au Msukuma. Kama sote ni wana wa Mungu na tumemjua Kristo, hebu turudie kwenye neno la Mungu na tutende kile ambacho neno inatuagiza. Lakini unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu na Mungu anakutumia, mwenzio anafukuzwa ndani ya nyumba, anatupwa nje na magodoro na watoto, una hela zimejaa akaunti, huwezi toa hata ukamlipia kodi ya nyumba. Unasema ni upumbavu, analea mikono. Hivi ndani ya zile hekalu za mitume hapakuwemo waliokuwa wanalea mikono, lakini walilelewa na wanani? Walikula kwa nini? Kwa sababu walienda kulima. Siwaambie muwe wavivu, hapana. Kutumika ni vizuri, lakini umoja na ushirikiano ni cha kwanza. Leo kanisa liko pale, haliwezi kuniita nikaenda kuhubiri, au mimi nikaliita aje hubiri, atabeba waumini wangu. Nilitoka tumboni mwa mama na waumini. Mwa mama yangu mimi nilitoka na waumini. Aliwaleta Kristo mwenye kazi yake, na yule aliyewaleta atanipandikiza ndani ya mioyo yao, ili hata wakienda wapi watarejea nyumbani. Endelea. Sio sana, tunamaliza.
Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji.
Kwa sababu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa,
Mtu anaweza akasimama akainterpret neno hili jinsi anavyojitakia. Sikiliza, sijakwambia uende uze nyumba ya watoto ulete hapa tuchangie. Haleluya. Lakini zaidi ya nyumba una kingine. Haleluya. Haleluya. Kama huna hela una chakula. Kama huna chakula una nguo. Jina la Bwana libarikiwe. Na Roho wa Bwana akikuruhusu uze hiyo nyumba, kama ni yeye ameruhusu, uza. Fanya kazi ya Mungu, mengine yeye anajua. Hakuna aliyekuwa na kiwanja, hakuna aliyekuwa na cha kwake, vyote vilikuwa ni shirika. Haleluya. Katika hilo hilo shirika ndipo Anania, si Anania alienda tofauti na kile ambacho Roho Bwana amewaambia wafanye. Lakini malipizi yake yalikuwa ni nini? Kifo. Hasa leo Mungu akianza kuua mmoja baada ya mwingine kati yetu, kuna mwenye tabaki? Kwa nini tusibadilike? Tumekwama wapi? Kwa nini tusibadilike? Tumenasa wapi? Hivi kweli tumetoka ndani ya lile gereza ambalo shetani alikuwa ametufukia ndani? Hapana lile ambalo lilikuwa amefungwa Baba Mkude, la shetani. Tumetoka? Au umetoa mguu mmoja, mwingine bado shetani anaubana huko. Huwezi kupiga hatua. Upendo umepotea. Ndio maana siku hizi miujiza imekuwa michache. Ndio maana siku hizi wengi wanatumia chumvi mbadala ya Yesu. Ndio maana siku hizi wengi wanatumia makolokolo mbadala wa jina la Yesu. Mitume walitumia jina la Kristo tu peke yake. Ni kwa sababu walikuwa ni kitu kimoja. Wanatumia hilo jina la Kristo linafanya kazi. Lakini leo tunatafuta mbadala kuliko tulitumie neno la Mungu, kuliko tutumie maandiko matakatifu, kuliko tutumie kile ambacho Roho wa Bwana aliongoza tufanye. Tunatakiwa kuwa shirika, kwa sababu safari yetu ni moja ya kwenda mbinguni. Hatutakiwi kutafuta mbadala. Tumekwama wapi? Tusipowafundisha vizazi vyetu yale ambayo yako ndani ya Biblia, katika maandiko matakatifu, yale ambayo Roho Mtakatifu anainspire ndani ya watumishi wake, anapumulia ndani ya watumishi wake, tusipowafundisha, ninawaambia kizazi kijacho hatuna Mkristo, kwa sababu tupandacho ndicho tuvunacho. Ndio maana imekuwa ngumu Roho Bwana kutembelea makanisa. Sasa hivi tunadanganyana eti Roho Bwana ameshuka, Roho Bwana anafanya kazi, Roho Bwana amefanya. Matanga mbwa. Tusiseme uongo. Kwanza sisi tubadilike, alafu uzao wetu ukija utafanya makuu. Kama sisi bado mguu mmoja umefungwa na shetani huku nyuma, hatuwezi kupiga hatua na kuyavua hayo, tukawa shirika na kitu kimoja, tukalitangaza jina la Yesu, yule aliyekufa kwa ajili yako, yule aliyefufuka kakupa uzima, huyo tukalitangaza kwa moyo mmoja. Nawaambia tunachoka bure. Ninatoka jasho, na kama sifanye hivyo ninachoka bure. Tuendelee.
wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji. Na Yusufu aliyeitwa Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro. Alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walichokuwa wanafanya chochote kile kwa sababu wamefundishwa. Amen. Walifanya kwa sababu wamelisikia neno. Amina zinakuwa chache. Sijakwambia uze nyumba yako uniletee hela. Hapana. Na Roho wa Bwana akikuongoza, baba mkwe akikuongoza kuuza ile nyumba, uza tu ulete tufanye kazi ya Mungu. Mimi nina baba mkwe kijana yule pale. Haleluya. Haleluya. Baba mkwe pepea wakuone. Umemwona baba yangu mkwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akimuongoza kuuza ile nyumba na kaleta tukafanya kazi ya Bwana, yeye Mungu anajua anamwekea wapi kingine. Haleluya. Lakini sijamtuma, Roho wa Bwana akimtembelea akamwambia hivyo. Unajua kwa nini waumini wa wakati ule ama wale waliookoka wakati ule walikuwa wanasikia haraka neno? Ni kwa sababu wale waliosimama kwenye viwango au kwenye nafasi yao vyema waliwafundisha neno ambalo halileti uchoyo ndani yao. Waliwafundisha kuwa kitu kimoja. Waliwaelewa mbio, kwa sababu hata waliokuwa wanafundisha walikuwa ni kitu kimoja. Lakini leo mimi na mzee Ndaki tumesimama madhabahuni, yenda tumetoka nyumbani, mmoja amepiga mwingine ngumi. Haleluya. Jina la Bwana haijawahi kutokea na haitatokea kwa jina la Yesu. Ni mfano natoa tu, na shetani akome na silisikie. Halafu tunakuja mbele zenu, tunakuja kufundisha upendo na umoja, kunia mamoja na kutembea pamoja. Lakini huku tukitoka ibadani, nikisimama nasema mume wangu nampenda sana. Tukitoka ibadani kila mmoja amenuna kivyake. Tunatumikia mbingu gani? Siari tukae kipunguni ndani ya ile nyumba tunywe maji. Haleluya. Haleluya. Ngoja niwaambie, sisi kwanza tulio vichwa, kisha wale wanaotusikiliza. Tutakapokuwa kitu kimoja, tukalia mamoja, tukatembea mamoja, tukalihubiri neno kwa umoja, wale ambao wanatusikia haitakuwa ngumu kuwa na moyo kama ule tulio nao. Bitangira gupfira hano. Kusema mambo yaanze kuharibika yameanzia kwa wachungaji, mitume, maaskofu. Huko ndiko ilianzia, ikashuka mpaka kwa wainjilisti, inakuja mpaka kwa waumini tunaowahubiria. Siogopi mtu, mimi nimesema. Siogopi mtu. Na siogopi ati tukifika nyumbani Ndaki anaweza, hawezi, najua nampenda Mungu. Haleluya. Ni ili tupone. Sisi tukipona tutaponya wale ambao tunawaongoza. Musa asingemsikilia Mungu au akasikia sauti ya Mungu, asingeweza kuvuka na wana wa Israeli. Nasema uongo? Leo wakupatie wana wa Betania tu, uwaongoze wapeleke Kanani, utafika haubakiani hata umoja. Utatembea na agafuni, kale kajembe kadogo hivi, huyu anakosoa, napiga, anabaki hapo hapo. Tuwe na moyo wa Mungu, tumtumikie Mungu kwa umoja. Tumtumikie Mungu tukitaka wale tunaowaongoza wafike Kanani yao. Haleluya, haleluya. Tukubali kuongozwa na Roho wa Bwana, na wale tunaowaongoza hawatatushinda kwa sababu yameanzia kwetu. Msingi mzuri umeanzia wapi? Kwetu. Haleluya. Lakini Ukiongozwa na Roho wa Bwana, usifanye kijinga kijinga, ongozwa na Roho Mtakatifu. Na kuna gharama. Ukitaka kujua thamani ya wokovu ulioupata, omba, piga magoti, muite Roho wa Bwana. Ukishajaa nguvu za Roho Mtakatifu, utajua thamani ya wokovu ulionao. Jina la Bwana libarikiwe. Umemaliza alam? Naomba tusimame kwa miguu yetu. Katikati yetu sasa hivi Yesu akishuka mahali hapa, akaangalia safari zetu tulivyo ndani ya kanisa hili, ninadhani Mungu anisamehe, akipata watu 10 ambao wana nia mamoja na safari moja watakuwa ni wengi. Nasema ongo? Tusemeshe tu ukweli ule. Kwa hiyo sote tumekosea. Sio mchungaji, sio muumini, kila aliyempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hatujatembea sawa sawa na neno. Na leo tukiamua kubadilika na kutembea kama jinsi mitume walikuwa wanatembea, wakilitangaza jina la Kristo aliyewafufukia, wakitangaza kwa nguvu na ujasiri, umoja wa kinia mamoja. Sikiliza, sijui hatuwezi kupata hata watu watasimama wapi. Hatuwezi. Na shetani analijua. Na ndiyo maana analeta mioyo migumu ili tusimie mamoja, wachungaji wachukiane. Sasa ninataka muda huu kwa dakika 5 tu, sio mchungaji, sio askofu, sio muumini, twende mbele za Bwana tumwambie aturehemu. Lakini pamoja na kuomba rehema, atubadilishe, ili katika safari hii pasiwemo wa kuwa na majuto. Katika safari hii tuwe kitu kimoja. Katika safari hii tuonekane kwamba tumezaliwa kwa baba mmoja.
Asante Yesu. Nenda mbele za Bwana.
Mchungaji, pandisha sauti.
Nenda mbele za Bwana Mungu Bwana kuwezesha. Baba, tuko mbele za uso wako mchana huu wa leo. Tumelisikia neno lako mchana huu wa leo Bwana. Neno la wakati Jehova. Tuko mbele za uso wako mchana huu wa leo mfalme wa amani. Umesema ulituma neno lako na kuwatoa katika maangamizi yao. Ee Bwana, tuko mbele zako tukiomba rehema zako mchana huu wa leo mfalme wa amani. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako mfalme wa amani. Tunaomba rehema ya Bwana. Tunaomba rehema ya Bwana. Tunaomba rehema ya Jehova. Tunaomba rehema katika jina la Yesu. Tuko mbele za uso wako Bwana, uketie mahali pa juu palipoinuka. Tunaomba rehema mfalme wa wafalme. Tunaomba rehema katika jina la Yesu. Tunaomba rehema katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tazama tuko mbele za uso wako. Unapendezwa na rehema, unapendezwa na moyo wenye toba. Tuko mbele za uso wako Jehova. Tunaomba toba mchana wa leo. Tunaomba toba mchana wa leo. Tunaomba toba mchana wa leo. Tunaomba turehemu e Bwana. Tuko mbele za uso wako mfalme amani. Tunaomba toba katika jina la Yesu. Tunaomba toba katika jina la Yesu. Tunaomba turehemu katika jina la Yesu. Rehemu kila moja moja mchana wa leo aliyelisikia neno lako. Tunaomba turehemu Bwana katika jina la Yesu Kristo mtakatifu. Bwana uturehemu mfalme amani. Panua kinywa chako, endelea kumwomba Bwana. Tazama tuko mbele za uso wako Jehova. Tunahitaji rehema zako.
Asante, asante Jehova, asante Jehova.
Tunahitaji rehema zako. Tunahitaji rehema zako. Tunahitaji rehema zako Jehova. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ee Bwana uturehemu. Ee Bwana rehemu watu wako.
Neno lako linaposhuka,
Ee Bwana rehemu watu wako. Ee Bwana rehemu watu wako. Baba, katika jina la Yesu tunahitaji rehema zako mchana huu wa leo Jehova.
neno lako linaposhuka linapogusa moyo wangu.
Mchana wa leo Bwana, tunahitaji rehema zako, tunahitaji rehema zako, tunaomba uturehemu e Bwana.
Badilisha ujumbe
Tuko mbele za uso wako mfalme amani. Haya ni maombi yetu Bwana, mchana huu wa leo Bwana, haya ni maombi yetu Mfalme, haya ni maombi yetu Bwana.
likabadilisha maisha, likabadilisha maneno, likabadilisha, tukaweze kutembea tukiwa nguvu za Roho ili tuweze kukiokoa.
Neno lako umelituma kutubadilisha mioyo yetu, neno lako umelituma kugeuza fahamu zetu, tukugeukie wewe Bwana. Oh, rokoshatara Baba Bwana, tuko mbele za uso wako, tunahitaji rehema zako, tunahitaji rehema zako, rehema zako na neema yako Bwana.
Bwana, Bwana, asante.
Tunastahili mbele za uso wako mfalme amani.
Wewe ni kiongozi Bwana, wewe ni kiongozi
Bwana wa mabwana, tuko mbele zako mfalme amani, tunahitaji rehema zako mchana huu wa leo mfalme amani. Oh shatara basete rakasetere bositaya. Bwana, tazama tuko mbele zako Bwana, tunahitaji rehema zako katika jina la Yesu. Bwana, tunahitaji rehema zako mfalme amani. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunahitaji rehema zako mfalme amani. Tunaomba rehema zako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Oh sheterebos rakeseterebos taya baba. Oh santara boseterebos.
Tukaone nguvu
Haya ni maombi yetu Bwana, yashuke mbele zako.
tukaone zikibadilisha, tukaone zikibadilisha, tukaone zikibadilisha
Wewe sio kiziwi hata usiweze kusikia, wewe sio kipofu hata usiweze kuona, wala mkono wako si mfupi hata usiweze kufanya Bwana. Oh shatara, oh Bwana, tuko mbele zako, tunaomba rehema mchana wa leo, tunaomba rehema mchana wa leo Bwana, tunaomba rehema na rehema mfalme Baba. Bwana, tuko mbele zako, tunahitaji rehema zako Bwana, tunahitaji rehema zako mfalme amani. Oh shatara baba baba, eh Bwana, gusa kila moja moja mchana wa leo, rehema zako ziguse kila moja moja mchana leo, rehema zako Bwana ziguse kila moja moja mchana leo Bwana, ziguse kila moja moja mchana leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo Bwana, rehema zako Bwana ziguse kila moja moja katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu gusa kila moja moja katika jina la Yesu. Oh, unastahili Mungu. Oh, asante Bwana, asante Jehova, asante Yesu, asante Bwana. Oh, thank you Jesus.
Umechoka kuombea, ukapite, pige hatua.
Yakashatara baba. Yesu para baba. Yesu atoya baba. Asante Bwana, rehema zako zina uponyaji. Oh, oh Lord, have mercy on me.
Mitume watu waliobatizwa
Son of David, have mercy on me.
Roho Mtakatifu,
Have mercy on me. Son of David, have mercy on me.
pige hatua.
Oshatara baba baba sekaya bas. Osheterebo sikaya baba bas. Santara baba bas. Asante Bwana.
Wakati tunaendelea na